Dada Jacqueline, nimeshukuru sana, Mungu akubariki, nimepata usafiri. Mungu akubariki na kuzidishie sana maradufu na kuongezee. Kwa kweli nafurahi sana, nimefurahi. Mungu akubariki Dada Jacqueline, jamani, huko kwenye ulipo jamani.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ya hiyo hapo ni zawadi ambayo tumemwandalia dada yetu na tunataka tuweze kumfanyia surprise. Kama unavyoona hiyo hapo ni baskeli. Tunataka tuweze kumfanyia surprise dada yetu. Kama mara ya kwanza tuliweza kumletea godoro na unga pamoja na mkaa, na mwisho wa siku leo tunataka tuweze kumfanyia kitu ambacho hakutegemea, na hapa ndo nyumbani kwake. Tunataka tuweze kumuita na kuweza kuzungumza naye. Mwisho wa siku tunamwambia aje afungue yeye mwenyewe kwa mkono wake. Dada yetu ambaye yupo huko USA ndo ameweza kufanya kitu kama hichi hapa, anaitwa Jacqueline hapo USA ameweza kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea, na dada yetu uweze kuwa na moyo kama huo, kwa sababu hichi ambacho umeweza kukifanya ni jambo jema sana. Dada, habari za asubuhi, unaendeleaje na hali?
Salama. Tunashukuru Mungu, tukilala tukiamka, ukikucha tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, naona leo upo kinyonge sana, sio kawaida yako eh? Unasemaje hapo? Au haujanywa chai nini?
Sijanywa, na ndio kuamka.
Haujanywa? Ndo bado umeamka? Au ndo ile usingizi ulikuwa ni mnono, maana godoro yetu nayo,
Yeah, msingizi kwa kweli saa hizi jo tamu kweli, ndio naamka sasa.
ndo bado umeamka. Sasa hivi saa 4. Da, aisee, una raha yako.
Ndio.
Vipi labda baadaye unatamani uende wapi labda?
Hapana, sijatamani kwenda sehemu, usafiri bado sina.
Hauna usafiri? Hauna usafiri kweli?
Sina usafiri. Ningekuwa hata nakaa baskeli hivi, patamu hapo, ningesafiri kwanza, ningetembea tembea nashuka hata zone ya 14 huko.
Hivi dada Janet unamfahamu?
Dada Janeti.
Kuna dada yetu yupo Marekani anaitwa Jacqueline. Dada yetu Jacqueline amesema kwamba anataka kufanyia surprise. Je, utakubali kupokea surprise yake?
Nitapokea, nitafurahi kuyapokea.
Utafurahi. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa na baskeli unaweza ukatembea sehemu yoyote ile.
Ndiyo, sehemu yoyote.
Kweli?
Ndiyo.
Kweli kabisa?
Kweli.
Sawa. Basi ambacho nataka uweze kukifanya, nenda kachukue kisu. Nenda kachukue kisu. Dada ameenda kuchukua kisu, lakini hajajua tunataka kumfanyia kitu gani.
Nachukua kisu.
Umeshakipata? Basi nataka uende ufungue ule mzigo pale. Ule mzigo kule, ngoja niweze kuuleta. Ngoja niweze kusogeza. Mzigo wenyewe tumeusogeza huo hapo. Mzigo wetu huo hapo. Nataka uweze kufungua sasa. Uweze kukata kamba hizo hapo. Anakata kamba hizo. Anakata yeye mwenyewe. Sawa.
Nimekata.
Pasua boksi. Chana huku chini huku. Hapo kwenye hiyo gundi. Jamani, hatujui ndani kuna nini. Kama kuna nyoka sisi hatujui.
Ataniuma.
Kama kuna nyoka sisi hatujui.
Dada, kuna nyoka humo? Kuna nyoka? Chana sasa. Surprise! Ah, surprise! Hiyo hapo, baskeli hiyo hapo sasa. Baskeli hiyo hapo. Ulikuwa unasema mimi nahitaji kupata baskeli, baskeli hiyo hapo sasa. Sasa hapo unasemaje?
Hapa ni vizuri kabisa.
Hapo ni vizuri.
Amina, abarikiwe. Jacqueline baki.
Dada Jacqueline bana. Mzigo wako hapo umefika. Baskeli hiyo hapo hiyo. Nataka uweze, ngoja tuweze kuitoa ili aweze kukaa kwenyewe kabisa.
Nimefurahi sana kwa kweli. Nimefurahi kwa kweli da Jacqueline. Mungu akubariki sana sana maradufu.
Ndiyo.
Nashinda hata kuongea kwa kweli, nafurahi. Mungu akubariki sana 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 kwa kazi yako. Mungu akubariki sana sana tu. Akuzidishie na akuongezee. Akuzidishie maradufu kwa kweli.
Sawa, kama kweli umefurahi basi naomba usogee huku uendeshe hadi ufikie hapa. Leo
Unashika kwenye
ama ushika tairi, shika tairi hivi, unazungusha hivi.
nini?
Pine hiyo hapo.
Iya, kuzungusha huku.
Nani unasogeza hivyo hivyo hivyo.
Bado
Kwa mzoefu zaidi.
hajawa mzoefu
Ila atazoea.
ila atazoea. Hivi hapa ni vya kukanyagia hivi. Unaona? Hii hapa ni breki hapa. Ukishabonyeza hivi inajibana. Ukitoa hivi inatoa loki.
Unatakiwa
Mama Sheri njoo ni nani kwa utahuku.
hautaonekana. Shika breki.
Twende.
Unasogeza kwa mbele breki. Hapo hivyo.
Toa hiyo breki.
Basi njoo kuna zungu. Toa mkono. Toa break ya.
Uwe kama vile inua kidogo, toa breki. Inua kidogo hivi. Yaani uwe kama unainua hivi.
Da Jacqueline, nimeshukuru sana, Mungu akubariki, nimepata usafiri. Mungu akubariki na kuzidishie sana maradufu na kuongezee kwa kweli, nafurahi sana. Nimefurahi. Mungu akubariki Da Jacqueline, jamani, huko kwenye ulipo jamani. Mungu atakuzidishia na atakuongezea kwa kweli. Nimeshukuru sana sana sana. Nimeitwa Fatuma mimi. Da Jacqueline, jamani, unanifurahisha kwa kweli. Sawa sawa, nimeshukuru sana sana sana. Mungu akubariki na kuzidishie maradufu kwa kweli.
Na Mungu akuongezee sana sana, akuongezee kabisa. Akuongezee kwa fulani na nashindwa hata kuyaongea. Amina, ubarikiwe sana. Sana tu sana. Yeah.
Ya, sasa hapo sasa unataka uweze kuikunja. Hamna, uweze kuikunja mwenyewe. Uweze kuikunja.
Sijui tena kisi ilivyokuwa.
Hiyo miguu zungusha miguu hivi.
Haujui. Hii hapa
Hiyo sema nani ya kosa.
inakunjwa hivi. Unaigeuza hivi. Ukishaigeuza hivi unaipandisha.
Sukuma tu.
Geuza kwanza, yani
Aha.
unaizungusha hivi.
Bado.
Sona ikiwa hivi unaigeuza hivi. Unaikunja hivi.
Hapo hapo, hapo sawa.
Salama.
Salama.
Kwema.
Sasa hapa unabonyeza, yani unapandishia hapa. Sona hapa. Nionyeshe kwa.
Huyu nione jamani.
Haya, kunja sasa baskeli yako. Sawa. Hiyo tairi ya nyuma ya mbele sio hivyo. Geuza kwa nyuma. Igeuze kwa nyuma. Hiyo tairi ya nyuma hii, hiyo ya mbele. Hamna, igeuze hivi. Aha, hivyo. Hapo umekunja sasa.
Ile futileste sasa ndio ibanie kule.
Hizo unazibana hivyo. Kwa hiyo baskeli yako hiyo hapo.
Mungu abariki sana jamani.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.